Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante. Kama sio Bwana hatungelikuwa mahali hapa. Kama sio Bwana, kama sio ukuu wake, kama sio ukuu wake. Bwana ni asante. Bwana ni asante. Tunainua mikono yetu tukisema ni asante, tukiliabudu jina lako. Biblia inasema ya kwamba amri ya Mungu ni ya kwamba wanadamu wote wainue mikono juu wakimwabudu. Wanadamu wote wapite kila mahali, waende kila mahali, kila mahali, wanadamu wainue mikono wakisema yeye ni mtakatifu, yeye ni mkuu, yeye ni mkuu, yeye ni mkuu. Bwana ni asante, ni asante. Fungua kinywa chako, muhimidi Bwana, mpende Bwana, mpende Bwana na kinywa chako. Na Bwana nakupenda, Bwana nakupenda, Bwana naliamini jina lako, amini jina lako Bwana, naliamini jina lako, naliamini jina lako Bwana, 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 naliamini jina lako. Sema na Roho wa Mungu, sema na Roho wa Mungu, sema na Roho wa Mungu, nena na Roho wa Mungu, nena na Roho wa Mungu, nena na Roho wa Mungu. Anasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yana nguvu sana, yana nguvu. Inamaanisha kwamba hata ukisema tu neno, neno linakuwa ni amri. Maana wewe ni kuhani, umechaguliwa kama kuhani, nimechaguliwa kama kuhani. Biblia inasema kutoka kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 ya kwamba yeye ametufanya kuwa kuhani, watu waliochaguliwa wa kipekee wa Mungu, wa dhamana mbele ya Bwana. Na anasema tunapo tunene kama wale ambao wananena na nguvu ambazo Mungu ametupa.